Kama wizara ilijiwekea mipango ya dharura, mipango ya muda mfupi na mpango wa muda wa kati. Sasa hili ambalo limetokea leo ni mpango wa muda wa kati ambapo kuna tenki limejengwa la lita 50,000 na linaleta maji kwenye tenki hili kwa umbali wa kilomita 2. Na hapa sasa hivi naona wana flash. Kwa hiyo inaonekana kwamba jioni ya leo labda wananchi wa Galana na kata ya Katesh wanaweza wakaanza kupata maji. Kwa hiyo yale maboza ambayo yalikuwa yanatumika maeneo ya hapa yanaweza yakasimama, kwa sababu maeneo hayo yataweza kupata maji yakapelekwa tena maeneo mengi.
Niseme tu baada ya maporomoko haya zaidi ya watu 10,000 wa hapa kwenye kata ya Ganana, kata ya Katesh na kata ya Dumbeta walikosa maji kabisa. Kwa hiyo njia pekee ilikuwa ni kujenga mradi wa muda mfupi ambao umegharimu shilingi milioni 610. Kwa hiyo tunategemea sasa zile safari za maboza ziishe.
Lakini kwa upande wa vijijini tuna mradi wetu ule wa Dumanang Juu ambao ulikuwa na vijiji 8. Tumeshaanza kuchimba visima kwa sababu pia vyanzo vinafanana. Tumeshaanza kuchimba visima, tumeshaanza kuchimba kisima pale Kinyamburi, tumechimba kisima, tumepata maji na ujenzi unaendelea wa sehemu ya kuchotea na mfumo wa sola umeshafungwa. Jana tumemaliza kuchimba kisima Sarijanda na leo tunahamia Dirma. Kwa hiyo tutaendelea kuchimba visima maeneo yale wakati tunaendelea kufanya tathmini ya hivi vyanzo vya maji, kwa sababu baada ya tukio kilichokuwa kinatoka kule ni matope. Sasa hivi matope yamepungua, tunataka kuhakiki ubora kama huko vile vile, lakini pia tunataka tuje tuhakiki wingi wa maji.